Matone haya mawili. Haya matone ujue ni dili kwa Mungu haya. Tone la damu na tone la chozi. Mwenyezi Mungu pia anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Hal bakaita lillah, ushaikulia wewe hasa kwa ajili ya Mungu, nikwambie zawadi yake ni nini? Hakuna sahaba, haijawahi tokea mpaka dunia itakufa hajai kutoa machozi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ananunua machozi. Hata watu watakaopata kivuli cha arshi ya Mungu siku ya Kiyama ni mtu ambaye alikaa peke yake akamwaga chozi kwa ajili ya Mungu. Chozi linazima ghadhabu na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukitoneshwa, moyo ukijeruhiwa, moyo ukiumizwa, ukapata makorokoro mengi na visa vingi, unasababisha macho kutoa machozi. Na wanawake wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Tena wanawake wanalia kwa muda mrefu, Januari mpaka Januari analia mwanamke, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka analia. Na mara nyingi unakuta analizwa na hawa wanaume hawa. Allah alikemea akasema, waashiruhunna bilma'ruf, awe dada awe mama awe mke, midam ni mwanamke, ishini nao kwa wema, wema wa hali ya juu sana. Kwa sababu hii dunia yote hii Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya wanaume hii dunia. Lakini dunia yenyewe ikaonekana haina utulivu. Mungu kutupendelea kheri akatuumbia wanawake watupe utulivu, na akawaita mashamba, nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni shamba zenu. Shamba linatakiwa matunzo ili lilete matunda. Shamba lifagiliwe, lipaliliwe, lipandwe kitaalamu, liwekee mbolea. Wanawake hawa, hata pepo ilikuwa haina ladha, hakuna kilichokosekana, lakini Adamu alivyoingizwa peponi, pepo ikaonekana imepoa. Chumvi ya pepo akaumbiwa mke wake Adamu, ndio ikapatikana maana halisi ya pepo. Sasa mwanamke akitoa au akidondosha chozi la huzuni, chozi la kuumizwa, basi lile tone lake moja la chozi hilo hudondoka na mamilioni ya laana. Kina mama, msiwalilie watoto wenu jamanini. Kina mama, msiwalilie waume zenu kwa visa vyao, mnawafunga mikono. Machozi yenu ni makubwa sana, mna dhamana kubwa sana nyie. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi, wamefungwa mikono. Machozi ya wake zao yanasindikiza. Kuna wanaume wana madeni makubwa, machozi ya wake zao. Kuna wanaume wanaumwa maradhi, wanapimwa hata hajulikani kinachoumwa nini. Machozi ya mama zao haya, machozi ya kizazi, machozi ya koo. Laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vibaya mno anayekata kizazi, anayevunja koo, anayetengana na dada yake na shangazi yake. Min barra albir, miongoni mwa wema hata mzee akiondoka, asilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, ni kuunga kizazi. Mtafute shangazi yake babako, mwambie wewe sasa umechukua nafasi ya baba shangazi, kaa naye vizuri. Mtafute dada yake mamako, mamako mkubwa, kaa naye vizuri. Wanawake wanatoa machozi sana. Wako baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa mwanamke na wanaume.
Wako wanawake walibakwa wakiwa watoto wadogo. Nilishawahi kusikia tukio zamani, yuko binti maeneo ya Buguruni maskini, muuza bange au mvuta bange kamtuma mtoto mdogo sigareti. Kisha alivyoleta ile sigara akamkamata binti wa miaka 6-7, akambaka yule mtoto. Ile hali ya kumbaka kwake akawa amemharibu sana, mpaka maskini yule mtoto haja kubwa anajisaidia sehemu ya mbele.
Inna lillahi.
Msikiti wa Bungoni ukatoa mchango mbele ya Shekhe wakati. Mtoto yule akapelekwa Amana Muhimbili, akafanyiwa upasuaji, akawa anajisaidia kawaida, lakini kupimwa afya yake kashaambukiza ukimwi na jangili yule. Kwa hiyo wako baadhi ya wanawake wamebakwa wakiwa watoto wadogo, na wako baadhi ya wanawake wamebakwa wakiwa wasichana, na wengine wallahi wamebakwa wakiwa ni wazee, watu wazima. Sasa unamkuta huyu mwanamke anaachaje kulia? Kwa mfano, utamkuta akipita pahala akisikia watu wanaimba nyimbo za pambizo za misiba, unamkuta mwanamke anatoa machozi. Akikuta pahala kumejaa wanaume wengi, anakumbuka ubakaji, unamkuta mwanamke analia, anamwaga machozi mwanamke. Unamkuta mwanamke machozi yake hayana breki, akisimama machozi yanatiririka, akikaa chini akinama kidogo, ukiongea naye unaona machozi, kisha unamuuliza wewe unalia nini? Ah, hata silii. Analia tu muda wote mwanamke. Bado jicho la mwanamke litaendelea kulia. Lakini kuna baadhi ya wanawake amedanganywa na mwanaume, akaambiwa mimi nitakupenda, na wengi wamepitia historia hiyo. Akauchuma moyo wake, akamdanganya, nitakuoa, nitakuthamini. Tena mara nyingine ni ustadhi ustadhi. Maskini binti akakubaliana naye, akamdanganya, hebu tuhakikishe kwanza kama tutaoana. Akamzini binti wa watu, akamtolesha usichana wake na mimba akambebesha, alafu mzima mzima akamkataa. Maneno hayo kama yangu nibebeshe nione. Huyu binti akapigwa nusu kufa nyumbani kwao peke yake, shuleni kafukuziwa mbali peke yake, wazazi wakali wamemfukuza nyumbani peke yake. Unakuta huyu mwanamke anaanza kutoa machozi kila akienda kliniki, akilitizama tumbo lake hivi, unakuta mwanamke anamwaga machozi, analia. Hata siku anaingia leba kujifungua peke yake, unakuta mwanamke analia. Hata baadaye analea mtoto bila ya baba peke yake analia. Mtoto wake akishikwa na homa peke yake analia. Anazunguka na sinia huko nje anauza vitumbua, maskini ndo hajasoma, umemharibia maisha yake, analia. Ndo maana kuna baadhi ya wanaume wengi anaoa mke hawakai, wanaachana, anaenda pahala anaoa, mtaa mzima utaoa, kwa sababu kuna chozi la mwanamke la kumrudisha mwanaume aliotelekeza familia. Sasa unakuta mtu ndani ya ndoa hatulii, kumbe mtaani kuna chozi la mwanamke linamsindikiza. Lakini kuna wanawake wengine wanalia, ameishi na mumewe vizuri, kisha mumewe katangulia mbele ya haki, familia imekuja imemfukuza na watoto kwenye nyumba ya mume wake, imemnyang'anya mirathi, kaenda mahakamani, ndugu amekuja kuhonga mahakama, mwanamke anapigwa danadana, hasikilizwi, anafukuzwa. Unakuta anaanza kuhangaika mtaani na watoto, bado mwanamke analia. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke? Usiwe miongoni mwa wenye kumtoa machozi mwanamke. Usiseme tu wewe unasema wanawake kulia. Ndiyo, kuna machozi mengine ni machozi ya majuto ya mwanamke mwenyewe. Mwanamke aweza akafanya jambo akawa akakosea, akalia kwa kukiri.
Lakini wanawake wengi hawalii hivyo, hulizwa sana. Mara nyingine kapata mume tu, hata mume mwenyewe si mwema huyu, kila siku kumpiga, kumshindisha njaa, visa na matatizo, analia tu huyu mwanamke, analia sana. Haya, ukiuliza leo nani hajatiwa makofi na mume wake upati? Nani hajasalitiwa upati? Haya kabisa, unaona na unatukanwa na huyo hawara wake, na anakusema vibaya, maneno magumu. Wanawake wengi wanaishi kwamba siku ziende, sina pa kwenda, sasa nitafanya nini? Lakini hata hisia juu ya waume zao hazimo, kwamba tayari yashafika hapa. Kwa hiyo wanawake ni kweli wanatoa machozi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura At-Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Basi hao wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, chukueni tahadhari nao. Si kwamba Mwenyezi Mungu ataka kutia ugomvi kati ya mke na mume, ila anataka tuchukue tahadhari, kwa sababu mwanamke ana tabia zifuatazo. Tabia ya mwanzo, mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Haya ndio maumbile yenu. Yaani mwanamke anaumizwa, anakasirishwa, unakuta analia ndani kwa ndani, anaficha huzuni, anaficha machozi, kwa sababu hataki kulia mbele ya watoto, hataki jamii ione machozi yake, hataki kuona familia ione machozi yake. Kwa hiyo unamkuta mwanamke huungulika ndani kwa ndani. Moyo wa mwanamke wenye hasira na majonzi mengi, hakuna anayetambua huzuni zake, labda mtoto mchanga anayenyonya. Wanasema mwanamke ambaye ana hasira sana, ameumizwa sana ndani kwa ndani, akawa analia, ameficha machozi nje, basi kama ananyonyesha yale maziwa yake hugeuka kuwa machungu kabisa. Mtoto ni mchanga, lakini akipewa ziwa analitupa, halinyonyeki. Kumbe huyu mama ana madonda ndani, kaumizwa. Wanawake wana mengi. Mwanaume alivyoumbwa na Mungu, mgumu kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Ila mwanamke alivyoumbwa, mwepesi sana kusamehe, lakini mgumu kusahau. Hasiditoki jambo, kimuumiza ndo ushamuumiza tayari. Kwa hiyo mara ya mwanzo analia ndani kwa ndani, mara ya pili analia ndani na nje. Ukimwona mwanamke machozi amedondoka nje, basi kashalia kwa muda mrefu sana ndani. Yaani ukiona machozi amesha kutoka, ushalia sana muda mrefu ndani. Na machozi akishatoka nje, watoto wakiyaona yale machozi, zile husi zinatoka kwa mama zinaingia watoto. Sasa ndo unakuta watoto hawana mapenzi na baba. Watoto wengi hawapendi baba zao. Na mabinti wengi sasa hivi hawataki kuolewa, na tushawatia bakora. Wewe kwani hutaki kuolewa? We muhuni, hana uhuni wowote. Athari iliyopatikana kwamba ikiwa wanaume wenyewe, ikiwa mama mwenyewe anavyoishi na baba ndo hivi, mimi sitaki hata kuolewa, sina hamu hata na hao wanaume. Ameathirika mtoto, kaona tabu za mama yake. Lakini mara nyingine mwanamke anaweza akafanyiwa unyama mpaka ile chupa ya machozi ikakamuliwa ikawa yameisha, halii tena. Yaani kuna baadhi ya wanawake hawalii tena, machozi yashaisha. Sasa hichi kipindi akiwa halii mwanamke, ndo Mwenyezi Mungu asema hawa sasa maadui zenu, chukueni tahadhari nao, kwamba mwanamke ukimwona halii tena anabadilika automatically, anatoka daraja la kibinadamu anakuwa mnyama kamili. Hasira zake ni kubwa, wala mwanaume hawezi kutahammali, kwa sababu mwanamke ana upendo mkubwa kuliko mwanaume, upendo madhubuti. Mwanamke akipenda ndo kisha apenda, lakini ndo huyo mwenza wake hajui thamani, kila siku kujeruhi mapenzi ya mke wake. Sasa ndo unamkuta mwanamke anaweza akalifanya jambo katika jamii hata dunia ikashangaa, baada ya kuwa ashakuwa na maamuzi mabaya.
Siku miongoni mwa siku, mwanamke mmoja alikuwa akilizwa sana na mume wake. Mara akienda huku kishafumania, anapewa kichapo, akienda huku anaona machafu. Siku hizo akasema sasa silii tena, namsubiri aje humu humu ndani. Akatoka akamtafuta Mmasai muuza visu, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie kisu, tena kile kisu kikali ambacho kinakata mara moja, wala sitaki kisu kinachokata mara mbili wala mara tatu. Akanunua kisu. Jioni akamsubiri mume wake arudi kazini. Alivyorudi kazini akamwambia, baba fulani nikukande kichwa. Wanasema elmar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Mwanamke anatuliza, akikupitisha vidole viwili kichwani unakuta tayari ushalala usingizi. Khafa aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Watu wa balagha wanasema adui yako muogope mara moja, si ushaambiwa adui tena? Akija kuswali nyuma yako utakubali? Sema pengine akaniumiza. Basi huyu adui asikushughulishe wewe, muogope mara moja tu. Lakini rafiki yako muogope mara 1000 rafiki. Yaani ukimwona mtu ni rafiki yako usimchukulie ize, muogope mara nyingi kuliko adui, kwa sababu rafiki ana njia nyingi za kukumaliza. Haya, kuna rafiki kama mke. Huyu mke ndo wa kuogopewa kuliko adui. Ukimwona mtu ni adui yako kaingia kuswali hapa, pengine wewe ukaondoka, si ushamjua ni adui? Lakini mke wako ukarudi nyumbani akakuandalia juisi nzuri, akatia sumu ndani yake, afu akamwambia mme wangu nimekutengenezea juisi nzuri, nani atakuwa na mashaka? Utainywa na utaondoka. Basi huyu bwana karudi kakandwa kandwa kidogo. Ndio hii kuishi na kwa mabavu na wanawake ni hatari sana hii. Na visa vilivyojaa leo vya mauaji vya kimapenzi tu. Kila siku unipige tu mimi nikuvumilie, visa vyako haviishi. Ufikiri kwetu mimi nimefukuzwa au umekuja kuniokota kwenye miti huko? Basi kumkandakanda yule mume, mara kalala usingizi, akawa anakoroma. Alivyokoroma akachukua kile kisu na kukata sehemu za siri za mume wake. Amekata kule kwenye shina kabisa, akikusudia mauaji. Kamuua mume wake, kamteketeza mume wake. Sasa anaambiwa na polisi, haya mama, nyanyua juu. Ananyanyua sehemu za siri za mume wake, anasema niko tayari kwenda kufungwa, lakini haka kastarehe haka kanakoniliza mi kila siku nahangaika na mimba, mi naenda kuomba riziki msikitini, angalau nishamuondolea, angalau sasa kufungwa kwangu ni bora. Kuna bwana mmoja aliandika kitabu Uingereza huko, akakiita jina kwamba jinsi gani unaweza ukamuua your husband smoothly. Unawezaje kumuua mume wako silence, kimya kimya. Basi mwanamke mmoja wa kizungu ndo kanunua kile kitabu, anasoma zile pointi tu za kumuua mume kimya kimya, anakisoma kwa umakini. Ni kwamba kana kwamba wametuchoka. Mwanamke.